Kuwateua vijana nimekipata, nimeona ile picha sio mbaya. Na kwa taarifa tulitumia muda wa siku 3, kikosi kimekamilika baada ya siku 3, kabla siku 3 mechi, before mechi. Na hapo before sikuwekeza sana kwa hii mechi ya DRC kwa sababu nilijua kama tunaenda kwenye mashindano. Niliangalia sana kwenye tunaenda tunahitaji kiasi gani cha mazoezi, kwa hiyo niliwapush sana kidogo. Muwawie radhi kidogo kwa sababu walikuwa na kamchoko kutokana na kile nilifanya mazoezini. Walihitaji kucheza na huyo mchoko ili tuendelee kuimarika kwa game. Nimeona kama swala la nguvu au kuweza kupush mechi dakika 90 tuna hicho. Hiyo ni kitu kwanza nashukuru kwanza nimeona, na hata kiuchezaji niliona kuwa tuna uwezo wa kufika, tuna uwezo wa kufunga, tuna uwezo wa kudefend. Japo tulipata tatizo kidogo la mwanzoni, wameingia mechi wakiwa wamechelewa kidogo, walikuwa na kahofu fulani. Kwa hiyo na hiyo ni moja ya tatizo ya timu ambayo ni mpya, ina vijana wengi kwenye ni wapya kwenye national team, lakini lazima tuwaamini kwa sababu Tanzania tuko kwenye kipindi ambacho tuko kuna generation moja iko inaondoka na pana nyingine lazima ingie. Tusije kubaliana na hilo, hatuwezi kufika. Lazima tukubali iwe hivi. Kwa hiyo lazima tuwaamini, tuwape hiyo motisha, tuwape hiyo confidence ili wachukue mikoba ya hao wengine wako wanaacha. Kama gisi mliona leo kuna mwenye aliacha, Morris alistaafu, kaingia Carlos the first game kaanza na Oga, Ame the same. Kikosi ni almost ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nawapongeza sana na nashukuru sana, ila siwezi kuacha kupongeza pia wapinzani wetu kwa ni DRC. Ni timu ambayo tunaheshimu, wachezaji wao wote wako kwenye zile timu nne ambao zinashiriki mashindano ya kimataifa na wameshachukua muda mwingi kuwa na national team, na wakocha wao wanne ambayo wako kwenye staff ni hao hao wako na hizo timu nne zinashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nasikia kama wao kuna licha inafanya sio jambo rahisi kwao. Kwa hiyo kuona tunaweza kuwasukuma kwa hiki kiasi inanipa picha, inanipa imani kuwa tunaenda kuwa na timu nzuri tukiwaamini, tukiendelea vizuri.
Maswali mawili kwa coach kama
Nadhani kwangu, nadhani kipimo sahihi, sijui wewe gisi ni unaliona, ni kama gisi nimetathmini timu ya Kongo. Hii ni timu ambayo imeshachukua hii kombe, imeshafika finali, kila mashindano ya CHAN yote wameshiriki, the same staff, na inatumia wachezaji wanatoka kwenye vilabu nne. Wao wana mashindano, wao wana timu mbili ni Champions League ambazo ziko qualify kwenye hii Champions League, wana timu mbili ziko kwenye Confederation, na hao hao ndio waliteua na makocha wao wa hizo timu nne ndio wako kwenye hiyo staff. Kwa hiyo unaona level gani ya timu tumekutana nayo. Ikiwa tunaweza kuipush kwa hii level, mimi naona ni kipimo sahihi na nashukuru sana kwa hiyo alifanya.
Swali la mwisho kwa coach.
Mwalimu, hongera, mchezo mzuri. Tuna siku 4 kabla ya kuanza kwa mashindano ya CHAN. Leo kuna baadhi ya sura hazijaonekana. Unadhani kuna ugumu unakwenda kuupata katika uteuzi wa kikosi cha mwisho baada ya performance ya mechi ya leo?
Mimi kwanza naamini kwa kutayarisha na kutengeneza. Kwa hiyo hawa wenye uliona ndio hawa watu nao tuta ya kuna wenye kwa mfano kama John Bocco hakucheza kwa sababu alikuja iko na tatizo kidogo, iko chini ya uangalizi wa madaktari na imani kama huko mbele tunaweza kwa akiwa sawa, wakiniruhusu nitamtumia. Wenye tuko nao ni hao, tuwekeze kwa wenye tuko nao, wenye hatujaona tumwache kwanza kwa sababu hiyo hayupo.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmi, printways and stationaries.